Ni athari ambayo pia imetiririka hadi katika sekta nyingine tofauti. Moja kwa moja basi tuanze na kuarifu tu kinachoendelea katika maeneo mbalimbali na nakupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru ambako nyakati za asubuhi pia tuliweza kupata taarifa kule kwamba hali ni shwari kabisa, lakini usafiri umekwama. Kumbuka ni jiji ambalo linasaidia shughuli nyingi sana katika eneo lile la Nakuru, na watu wengi usafiri katika barabara kuu ya kutoka Nakuru kuja Nairobi ama kuja Naivasha na pia kuelekea maeneo ya Eldoret na maeneo mengine kupitia kituo hiki kikuu cha Nakuru. Ni kituo ambacho pia kina stendi kubwa sana ya usafiri wa umma katika kaunti ya Nakuru pale, lakini leo hakukuwa na shughuli zozote. Moja kwa moja na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ni Ken Gachuhi akiwa katikati mwa jiji la Nakuru ili aweze kutuarifu pia na kinachojiri kutoka maeneo yale. Ken Gachuhi, habari ya asubuhi ndugu yangu kutoka maeneo hayo ya Nakuru, labda tu kuwafahamisha watazamaji wetu kunaendelea nini na hali ikoje kufikia hivi sasa?
Tukoke muno. Asante sana Ali Manzu, niko katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru, na hapa nilipo ni katika eneo la Free Area ambapo barabara hii ilikuwa imeweza kufungwa kwa masaa kadhaa, na kwa sasa tumeona kwamba kikosi kikubwa cha polisi kimeweza kuwasili hapa na tayari wanajaribu kufungua ile barabara hapa, lakini kwa kishindo wamefika kwa kishindo pale. Ni maandamano ama watu wakiandamana kuhusu bei ya mafuta ambayo imeweza kuongezeka. Pale kulikuwa na moto umewashwa, magurudumu ya magari yaliweza kuwashwa pale, na pia kuna mawe ambayo yameweza kuwekwa ili kusimamisha usafiri katika ama uchukuzi katika barabara hii kuu. Lakini tumeona kwamba ni kikundi kikubwa ama kikosi kikubwa cha maafisa wa polisi kimeweza kufika hapa na tayari wameweza kufika eneo lile ambapo wanajaribu kufungua barabara hii ili uchukuzi kuendelea. Lakini hapo awali tumekuwa tukishuhudia makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi. Kuna wale ambao wako na mbwa wa polisi na pia kuna wale ambao wanarusha vitoza machozi wakijaribu kuona kwamba kama watawezana na hali ya kuweza kutawanya waandamanaji. Lakini hapa tulipo ni kwamba kuna msururu ama msafara mrefu wa magari ambayo yameweza kufungiwa, magari ya uchukuzi wa masafa marefu, haswa malori yanayochukua mizigo kutoka hapa nchini kwenda nchi jirani. Lakini tunaweza kuona kwamba maafisa wa polisi wameweza kufungua njia kwa kiasi kidogo. Bado yale magari hayajaweza kuanza kuondoka pale, ila ni magari binafsi, magari ya watu binafsi tu ndo tunaona yakiweza kusonga. Tunatarajia kwamba pengine vile maafisa wa polisi wameweza kuwasili hapa, watakuwa wakiweza kufungua hii barabara kabisa, na pengine tutaweza kuona kama hali itakuwa shwari. Lakini kwa sasa wale wakazi wa eneo hili la Free Area wameweza kusema kwamba hakuna shughuli zitakuwa zikiendelea katika barabara hii kuu, na hiyo swala ni ya swala ambalo limetatiza usafiri katika barabara hii kuu, na ni barabara ambayo ina watumizi wengi sana. Na kwa sasa tunaweza kusikia kwamba milio tu ya risasi, milio, kuna yale zile vitoza machozi ambazo zinaweza kurushwa kutawanya waandamanaji, huku maafisa wa polisi wakiendelea kujaribu kuondoa ile mioto ambayo ilikuwa imewashwa katikati ya barabara. Lakini bado usafiri haujarejea kama kawaida, lakini ni kama inaonekana wameweza kuwatawanya wale waandamanaji, ila mioto bado ni mingi pale. Tunaona moshi mkubwa, bado magari yamesimama, lakini maafisa wanajaribu kuchukua usukani katika eneo hili. Ni hali ambayo tunaendelea kuangalia kuhakikisha kwamba tunaletea watazamaji wetu taarifa za moja kwa moja ni kipi kinachojiri kila dakika. Kwako Manzu.
Labda kutuarifu tu nyakati za asubuhi hali ilikuwa vipi? Nadhani tumekuwa tukiwasiliana hapo awali, wenyeji waliamkia nini hasa na shughuli ya usafiri ilikuwepo nyakati za asubuhi ama tayari ilikuwa wameshafunga kazi?
Asante sana Manzu. Hapo asubuhi tuliweza kushuhudia kwamba kulikuwa na uchukuzi kwa kiasi tu kidogo. Kulikuwa na yale magari ya matatu ambayo moja moja hapa na pale yaliweza kujitokeza, lakini hapo baadaye magari hayo yote yakatoweka, na hapo tukaweza kuona kwamba vituo vya mabasi viliwachwa tupu, na makundi ya vijana wakaweza kuungana na kununua mipira ambayo waliweza kugeuza hicho kituo cha mabasi na kukifanya kiwanja cha uwanja wa mpira. Kwa sasa bado eneo hilo bado liko limebaki pweke, hakuna hali, hakuna biashara yoyote inaweza endelea pale, hakuna wasafiri, hamna wale wachukuzi ama wale waendesha magari, hamna yeyote ambaye ako pale kwa shughuli rasmi. Ni vijana tu wamesalia katika kituo hicho kuendelea tu na shughuli za michezo yao. Na kwa sasa vile tunaona hapa ni kwamba ni kama maafisa wa polisi ni kama wamezidiwa nguvu, magari yameanza kurejea nyuma kule yalikotoka katika jiji la Nakuru, na yale ambayo yaliweza kubahatika kupita yamepita, lakini barabara hii kuu bado imesalia kufungwa. Kwako Manzu.
Asante sana Ken Gachuhi, bila shaka basi tutarudi kwako baadaye ili uweze kutuarifu na yanayojiri hususan katika maeneo hayo ya free area katika sehemu ya Nakuru. Kumbuka hiyo ni barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Naivasha hadi hapa Nairobi na pia kuelekea maeneo ya Eldoret, ambapo hapo awali kulikuwa na makabiliano makali baina ya wenyeji maeneo ya free area na vile vile maafisa wa polisi, lakini maafisa wa polisi wameweza kutumwa kwa wingi ili kuweza kudhibiti baadhi ya waandamanaji hapo. Moja kwa moja basi, hali ikoje katikati mwa jiji la Nairobi?